What's up my people? I hope uko fresh kabisa popote ulipo, okay? Yes, hii ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down. Maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Hii hapa ndio ile time ambayo ulikuwa unaisubiri kwa hamu sana, naingia kitaa naenda kuwazingua wana. Kuna ngoma fulani hivi ambayo napita nayo, okay? Wanapita moja mmoja, atakayeweza anaibuka na 5,000 yake mkononi kama mshindi wetu wa siku ya leo. Nikukumbushe tu make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau ku drop comment yako hapo down. Last time tulikuwa na Nyaru Beat, but this time tumekuja na Alobo Beat. Twenzetu kitaa tukawasikilize wana wanasemaje, au sio? Asante sana, ungana nami mwanzo mwisho. Yes bwana, bado tupo kitaa, okay, tunaendelea kuzingua mtaa na mwanetu wa Fahida kama kawa mzee.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Poa.
Sana.
Hamna noma.
Harakati nini?
Show kali.
Jaribu kuangalia watazamaji wa Alobo Vibes TV, afu hapa kuna 5,000 mwanangu, okay? Kuna ngoma fulani hivi ukiweza kuimba mwanzo mpaka mwisho una 5,000 yako.
Haina no. Au sio?
Upo ready?
Nitajaribu.
Utajaribu. Ngoma yenyewe ipo hivi mwanangu. Mimi nilisikia wanaimba kuwa hapo mwanzo nilizani mimi unanipenda baby. Ukikaa na wenzako wanitenda kwa nini? Ngoma kama hiyo aliimba nani?
Hiyo ngoma sijui Billnass.
Uongo. Huo ni uongo bana, hakuna.
Billnass. Billnass kweli?
Nikumbushe basi, nikumbushe.
Je, hebu jaribu kidogo kuimba tusikie kama unaweza. Yaani ukiweza kuimba verse moja una 5,000 yako.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Hapo mwanzo nilizani mimi unanipenda baby.
Uongo. Huo ni uongo bana, hakuna.
Sawa. Oa, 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 mesha vipi mwanangu? Sawa. Eh bwana, sisi tunaendelea kuzingua mtaa au sio? Sema wanangu hawataki kuimba kabisa, ambapo yani ukiweza kuimba verse yako moja una 5,000 yako mkononi bro kama kaa.
Fresh mambo barida.
Mishe vipi? Sana.
Salama.
Uhakika blaza zangu.
Amani.
Da, naamini upo na siku nzuri sana siku ya leo, maana unavyoonekana una enjoy sana.
Happy day kwetu yani.
Happy day au sio?
Kizazi yani.
Kuna ile ngoma bwana ambayo inaimbika kuwa hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby, ukikaa na wenzako wanitenda kwa nini? Hivi ile ngoma aliimba nani?
Ile Voice Wonder.
Au sio?
Yes.
Au sio? Unaweza kuimba kivesi kimoja, ukiweza kuimba una 5,000 yako hapa hapa.
Hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby. Ukiwa na wenzako unanitenda ready.
Au sio?
Siku hiyo
Uongo. Huo ni uongo bana, hakuna.
Wapi?
Unaweza ukaripiti ukaanzia mwanzo au vipi?
Naweza nikarestart tu ila naamini mikwaruzo tabaki kwa vile vile yani, kwa sababu ile kitambo yani enzi hizo ndo tuna age ya kukua yani growth age kwetu sisi yani kipindi hicho yani tuko la pili la tatu la nne.
Kwa nini itabaki kwa vile vile? Yes.
Naona sasa alitembea na blue mule kama sikosea yani.
Okay, ipo chance nyingine hapa sawa, ambapo huenda hii chance ukifanyia vizuri kwenye ile buku tano tunaweza tukatoa 4,000 afu ikabaki buku. Endapo unaweza ukatupa verse yeyote ya msanii mmoja ambaye unamkubali hapa Bongo.
Da.
Msanii yeyote yule, au wa kizazi kipya, wa zamani au vipi? Yeah.
Mwanangu ukisema msanii nikubali sio mmoja, sema na wakubali wengi.
Na wakubali wengi sana.
Yes. Ila ile respect sana kwa mwana Konde Boy mnyama jeshi tembo yao yao.
Konde Boy mnyama. Hebu shuka na verse moja tu. Yao yao, mwenye kikosi chake au sio?
Mwanangu mwenye kikozi chake yani.
Yes. Hebu shuka na verse moja tusikie. Endapo yari kwa msanii ambaye namuelewa, ukiweza verse moja basi nakugei 1,000. Lakini kwenye ngoma ile ambayo nilikwambia ungepiga verse nzima ulikuwa na 5,000 yako mkononi.
Ile si ndo kitambo tena NS
Kitambo mwanangu. Hebu gonga yote ile ambayo naielewa.
ya nani?
Ya Konde Boy, Diamond, labda Mbosso, msanii yeyote yule.
Hebu kwanza tupiko, unajua wazazi wasanii wa sasa hivi. Hebu tuchukue labda ile Mr. Feruzi ambaye ile mzee wa kuburudisha ile starehe.
Okay.
Si unaona hapo, naamini ile ilikuwa just kama ni teaching of world, yani dunia ilifundishwa ile.
Yes. Unaweza ukaipiga hiyo? Ile unaweza ukaipiga? Hebu jaribu tusikie mwanangu, labda unaweza kaibua hata buku hapa nini.
Ni saa 7 ya Ramadhani kitazama nimeachana na jeki sasa namfuata Salama. Saa 12 napwete mademu wawili achana na lile ambayo tutakutana saa 2.
Au sio?
Jenwa Mikocheni ambaye supo duniani alinisubiria pale maskani kijiweni. Amina nasemeni nitakutana kwa macheni na mivi uwanja unaona kabulisha kwa Foleni. Ile kwa siri ya maisha yangu mimi viwanja kujivinjari na machangu. Oh, niliona fahari. Yeah. Stale nilizifanyia papara, nilibadili madem kama vidaradara.
Okay.
Ninapanda hili nkirudi lile, nilitamani starehe zote nizitaware.
Au sio?
Ubaya kwa makondo msikuitambua, kwa kujua laza mapenzi itapungua.
Okay.
Kumbe nilikuwa napotea njia, niliyoshauriwa mimi nikapuzia.
Au sio?
Idada wanawake ikawa lukuki, kafika kipindi kingine ikawa siwakumbuki.
Okay. Okay.
Ona, ona sasa yananisibu kwa dada yake mwingine.
Ona. Ah. Eh bana, mwanangu amenipa vibe fulani hivi, mwanangu yupo vizuri. Wewe kabla ya hapa ambapo tumekutana leo, mnajishughulisha na masuala ya muziki au vipi?
Hapana, mimi sijawahi kuimba.
Haujawahi kuimba nini? Da, upo vizuri sana kwenye kukariri mwanangu. Labda hiyo issue pako kuikariri ni issue ambayo iliwahi kukukuta kwenye maisha yako ya uhalisia au vipi?
Hapana, hapana. Of course sijai kuimba,
Yes.
ila ni mmoja ambaye just nilikuwa napenda tu muziki. Mimi napenda tu muziki.
Unapenda tu muziki.
Yes, of course napenda tu muziki, nafuatilia wasanii kibao nini ile, of course napenda tu muziki.
Yeah.
Na mimi ndio starehe yetu ya Makonde yani.
Ase. Yes. Starehe ya Makonde. Wewe Makonde mwanangu?
Makonde Konde boy hasa.
Konde boy au sio?
Chinga mwenyewe kutoka papa Tandahimba ni.
Hongera sana mwanangu. Sema kwa hiyo kidogo ambayo umefanikiwa kuifanya hapa sawa. Wewe cheki hata maji baridi nini mwanangu. Moto mwingi.
One love. Imefika ya.
Sema hiyo verse ungeiweza ilikuwa ni 5,000 yako hakika, lakini jaribu kukaa nini kukalili kalili itakuja kusaidia wakati mwingine tutamiti mwanangu.
One love.
One love mwanangu. Au sio? Pull up, pull up, pull up. Bro kama kaa.
Fresh mwanangu.
Mishe vipi mwanangu?
Barida kabisa.
Sana.
Barida kabisa.
Tunaendelea kuzingua mitaa. Hii ni Alobo Vibes TV.
Ah, mwanangu
Naona kazi inaendelea kama kawaida hapa mwanangu nini.
mdogo mdogo mwanangu, mdogo mdogo.
Yes, changamoto nini wagazikosi.
Unajua tena mwanangu. Mtu akiwa job lazima changamoto zipatikane.
Yes.
Bwana.
Anasema mwanangu mi leo kuna issue fulani naifanya kuzingua mitaa, au sio? Nazingua mitaa kwa ngoma fulani hivi. Sawa? Ambapo hiyo ngoma ukifanikiwa kuimba verse moja utakuwa mshindi wa 5,000 hapa hapa. Lakini ukifeli nakupa chance ya kuimba ngoma yoyote ile sawa ya msanii mmoja ambaye naikubali. Alafu ukifanikiwa kuimba kivesi kimoja kwa ngoma yoyote ile ya msanii ambaye namkubali, mimi nakugei buku. Lakini ukifanikiwa kuimba ya kwangu ni 5,000 sawa. Ngoma yenyewe ipo hivi mwanangu. Hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby. Ukikaa na wenzako wanitenda kwa nini? Twenzetu.
Ah. Hapo zale mwanzani unanipenda baby. Ukiwa na wenzako unanitenda kwa nini? Mwanzani mimi unanipenda baby. Ukiwa na wenzako unanitenda kwa nini?
Come on.
Nipokuona mara ya kwanza. Wangu mbona kabisa sana.
Au sio? Eh bwana, tunaendelea kuzingua kitaa. Hii ni ATV, au sio? Twenzetu tuna enjoy, tupo location fulani hivi Makere hapa, tupo na wana tunazingua kitaa, au sio? Yo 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 Mariga kama kawa mzee.
Kama kawa.
Misha vipi mwanangu?
Safi.
Harakati nini?
Shwari tu.
Good good yani. Da mwanangu, sikia. Kuna mchongo hapa mwanangu.
Mchongo gani?
Yaani ukishinda tu mwanangu na 5,000 yako.
Hamna kweli hapo siwezi nikashinda.
Yaani kuna ngoma unatakiwa uiimbe mwanangu, ukiimba vizuri na 5,000 yako mwanangu.
Eti. Ikoje?
Hiyo ngoma ukiimba tena nakupa verse moja. Yaani ukifanikiwa kuimba verse moja tunakupa 5,000 yako hapa hapa. Hiyo ngoma bwana ni ya muda kidogo, sawa? Yes, inaimbeka kuwa hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby. Ukikaa na wenzako wanitenda kwa nini? Twenzetu mwanangu, ukiimba verse moja mimi nakugea 5,000 hapa hapa.
Mwanangu nakwambia hiyo nyimbo kweli. Haiwezi kasumbuana kabisa.
Ngoma inasumbua sana. Labda kwenye industry ya muziki wa hapa nyumbani, sawa? Ni msanii yupi ambao unamkubali sana hapa Bongo?
Hapa ni Konde Boy.
Konde Boy. Hebu imba verse yoyote ya Konde Boy una buku yako hapa hapa.
Konde Boy. Sasa hivi
Verse yoyote ya Konde Boy.
mwanangu sasa hivi naweza kasumbuana maana si
Okay, inaweza kasumbua mwanangu, sio? Ye, bado unajisaka tonge. Harakati nyingi sana. Pamoja sana mwanangu, hii hapa, au sio? Tutapambana kwa wakati mwingine, wewe endelea kutengeneza mazingira nini kama kawaida. Tajiri kama tajiri. Habari za leo wakubwa wangu.
Mishe vipi?
Bila taarifa. Ukitoa taarifa kwanza.
Sema hivyo hivi sawa, kuna mchongo hapa, okay? Mchongo mwenyewe bwana upo hivi, kuna ngoma ambayo ukifanikiwa kuimba verse moja na 5,000 yako hapa hapa, usio?
Ndio.
Ngoma yenyewe inaimbika kuwa hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby, ukikaa na wenzako wanitenda kwa nini? Ukifanikiwa kuimba verse moja kwenye hiyo ngoma na 5,000 yako.
Subiri kwanza.
Bosi wewe Huwezi bosi wewe.
Siwezi, mimi siwezi. Ya usanii mimi siwezi.
Kwa tusubiri tuondoke au vipi? Unachukua muda kidogo nini kwenye ku?
Nenda kwanza.
Alafu nitakurudi baadaye.
Utarudi baadaye.
Sure time.
Siwazi.
Sasa mimi nikutakie kazi njema.
Haya pia na mimi.
Moto Tunaendelea kuenjoy, tupo Makere hapa au sio?
kazi njema.
Tunazingua kitaa. Hapo mwanzo nilizani unanipenda au sio? Poa. Endelea kuzingua mtaa na ile ngoma yetu. Okay, nimekutana na muuni hapa nini mwanangu, po vizuri sana kama kama.
Kawaida kabisa.
Mishe vipi?
Yaani shwari Sana kabisa.
sana. Harakati nini?
Yaani mambo yanaenda Ziko poa.
Ziko poa. Sasa mwanangu, kuna goma fulani hivi ukifanikiwa kuimba verse moja tu unaibuka na 5,000 yako mkono.
Nige 5,000 mimi yani mimi naimba kabisa.
Naua.
Mimi naua.
Upo ready mwanangu?
Shwari kabisa kawaida.
Poa kabisa.
Poa shwari kabisa.
Ngoma yenyewe bwana inaimbika kuwa hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby, ukikaa na wenzako wanitenda kwa nini? Ukifanikiwa kuimba verse moja kwenye hiyo ngoma unaondoka na 5,000 yako.
Yaani kaanza hapa hapa hivi.
Popote pale ambapo utajisikia.
Da. Yaani hapo
Hapo mwanzo nilizani mimi tuanze tu.
Ya, hapo mwanzo nilizani mimi da mibi. Mwenzako ya.
Okay.
Hapo mwanzo nilizani wewe
Uongo. Huo ni uongo bana. Hakuna.
Daise ngoma
Ngoma nzito mwanangu.
Kawaida kabisa.
Kawaida.
Yaani kali hiyo kabisa.
Kali.
Hiyo kali.
Lakini ilipigwa sana enzi.
Sana lakini yaani muda mrefu sana kabisa.
Okay.
Yeah.
Labda kwenye industry ya muziki msanii yupi ambao unamuelewa sana?
Mimi Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Unaweza kuimba ngoma yote Alikiba ile mwanzo mwisho afu kaibuka na 5,000?
Hata kipande mpaka mwanzo mwisho kabisa unaimba.
Mwanzo mwisho 5,000. Kipande buku.
Kipande buku.
Yes.
Kipande 3,000. Ni 3,000.
Bwana mimi nimekuja kuzingua mtaa lakini mwanangu ananizingua mimi au
vipi? Hata Alikiba mwenyewe akiniona mimi anashobokea anasema da ise mdogo anaweza wewe Yeah.
Mdogo anaweza. Hebu tupe verse yoyote Alikiba mbona ielewa basi.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kinakukimbiza?
Okay.
Wanaletea babi. Wewe ni gizo hela, nimeshamaliza kila kitu hapo.
Hapo umemaliza mwanangu?
Nimemaliza.
Wewe verse imeisha.
Kwani sijaimba hapo? Hamna, wewe ni gizo.
Mzee, nimekuja kuzingua mtaa ila mtaa leo umenizingua mimi au sio? Endelea kuishi nasi kwenye ATV. Twenzetu mwanangu au sio?
Hela.
Sasa umefeli mwanangu, verse moja ungepiga hapo ungeua mwingi mwanangu.
Aise. Ningeua lakini umenibania hela.
Baniaje mwanangu?
Hata buko unashinda kunigia.
Ko uhakika mwanangu verse moja 3,000 na kugei.
Hiyo Alikiba tu.
Ya Alikiba hiyo.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kinakukimbiza?
Okay.
Wanaletea babi.
Bwana anaendelea kuzingua mtaa, okay? Sema kitaa kuna wana wengi sana, alafu kila mtu ana akili zake za kuzaliwa. Endelea kuenjoy nasi, tupo site fulani hivi. Na hii ndio ile time ambayo ulisubiri kwa hamu sana. Last time tulikuwa na Nyarubiti, but this time tupo na Alobo Beat twenzetu. Bado tupo zetu kitaa, tunaendelea kusileleka nini hapa da, sema koo kidogo imekauka, nataka ni uchambe hapa na juisi yangu hii ya miwa, au sio? Tuna enjoy bro. Samani kidogo ungesogea, maana kuna ngoma fulani hapa sawa, ambayo tunaisikilizia. Endapo utafanikiwa kuimba mwanzo mwisho 5,000 hakika kakaangu, au sio? Lakini ukifeli ndo hivyo, unachagua ngoma yoyote ile ya msanii ambayo namkubali. Hiyo ngoma bwana inaimbika kuwa hapo mwanzo nilizani mi unanipenda baby, mpaka hapo umeelewa mwana.
Hiyo ngoma siwezi.
Iwezi.
Hiyo ngoma.
Kuna ngoma yoyote ile ya siku hizi nini, au tunasema wasanii wa siku hizi ambao unaielewa?
Yoyote ile.
Hapana.
Hamna.
Hamna yoyote.
Kwa hiyo industry ya muziki wa nyumbani nini ufuatilii?
Mimi hapana, yani mambo ya muziki hapana.
Okay. Labda ni kipi ambacho unakifanya au kutumia kuondoa msongo wa mawazo ulio?
Mimi nakuaga na busy na mambo yangu tu kama hivi umenikuta.
Kama hivi juisi nini?
Yeah.
Labda ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Hapa changamoto ni kwamba masika kunakuwa na mvua nyingi, wateja wanakuwa ndio hivyo. Lakini kiangazi napiga tu pesa vizuri.
Yes. Hivi yai la tembo mwanangu, waga lina kilo ngapi?
Nini?
Yai la tembo lina kilo ngapi?
Hiyo sifahamu.
Fahamu.
Hiyo sifahamu.
Ila zinaweza zikawa hata kilo 1000 kwenye 1.5, 1000 kwenye 2000.
Sijajua, labda ungeniambia wewe.
Labda kwa upande wako wewe ni female au male?
Nini?
Female wewe au male?
Male.
Male mwanangu.
Female inakuwaje tena?
Labda una lipi la kuwatakia watu au watazamaji wa Alobo Vibes TV kabla ya kufunga mwaka wetu nini, labda una lipi la kuambia?
La kuambia ni kwamba tupige kazi. Tupige kazi, tutafute hela.
Tafute hela mwanangu. Au sio? Inakuwa ni moto mwingi sana. Mzee baba, bosi bosi bosi. Naona upo busy sana mwanangu nini? Njoo kuna kichensi hapa mwanangu. Wajelo jelo mwanangu, njoo mwanangu. Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe vipi mwanangu?
Fresh.
Naona chakalika nini kazi kazi mwanangu.
Hakika.
Sema kuna kichensi hapa mwanangu, kuna ngoma fulani hivi ukifanikiwa kuimba verse moja una 5000.
Verse gani hiyo?
Hiyo ngoma bwana ni ile hapo mwanzo nilizani mimi unanipenda baby. Ukikaa na wenzako au si?
Hapo uongo.
Uongo mwanangu?
Yeah.
Hii ngoma huiwezi.
Siwezi.
Labda kwa industry ya muziki right now ni msanii yupi ambao unamkubali sana?
Kifupi mimi muziki sifuatiliagi sana.
Ufuatilie muziki?
Yeah.
Kipi ambacho kinakuchukua sana muda?
Masomo labda na mpira.
Shule.
Yeah.
Una focus sana na shule mwanangu.
Hakika.
Hivi apartment kwa Kiswahili tunasema?
Ah?
Neno apartment.
Apartment kama sehemu. Yes.
Sehemu gani mwanangu? Sehemu ni nyingi hata hapa nini?
Yeah.
Kumaanisha hata hapa ni apartment.
Hakika.
Uongo. Huo ni uongo bana. Hakuna.
Labda kwa majina ukitaga nani vile?
Philbert Enosi.
Okay, Philbert.
Yes.
Shule sana mwanangu, wewe focus.